Oi, mpenzi mtazamaji wa Jod TV, tunachokifanya hapa leo ni kuchemsha bongo watu kidogo. Je, watu wote walioingia katika maonyesho ya Sabasaba leo wanajua kauli mbiu? Wanaielewa kauli mbiu? Hebu tuone mawazo ya mtu moja moja. Mambo bro?
Poa, niambie.
Fresh mzima?
Mzima.
Unajua kauli mbiu ya mwaka huu ya maonyesho ya Sabasaba?
Sijajua. Sijajua.
Jaribu basi.
Kwa kweli sijaangalia.
Mzee umeingia ndani afu hujui kauli mbiu mzee?
Sijaangalia kwa kweli, ndo naingia sasa najiangalia mwenyewe. Yeah.
Na siku ya tatu sasa hivi.
Unajua kauli mbiu ya mwaka huu?
Kauli mbiu ni kwamba ni Tanzania ya viwanda kifupi na maendeleo kiujumla, au sio?
Kauli mbiu inasema
kwamba Tanzania ni ya viwanda na maendeleo kwa binadamu.
Vipi kauli mbiu ya maonyesho ya mwaka huu unajua?
Kauli mbiu ya Makonda ni mimi kwa sababu kuhusiana na swala la kunawa kila wakati. Sana swala la kunawa kila wakati.
Bwana.
Yeah.
Ndio kauli mbiu ya maonyesho ya mwaka huu?
Mwaka huu sijasikia Makonda, sijasikia.
Hujasikia?
Yeah.
Bwana, asante bro.
Hapo hapo.
Poa poa poa. Bwana kutana bro. Bro ni aje? Kama kaa. Hongera umependeza bro. Hongera sana. Oh no. Sasa bro, nataka nijue kitu kimoja. Sorry, nataka nijue kitu kimoja. Kauli mbiu ya mwaka huu unaijua?
Sijui.
Una siku ngapi hapa ndani?
Na siku tatu.
Eh?
Siku tatu.
Unajua hata kauli mbiu siku tatu mzee?
Sifahamu mzee kazi.
Eh?
Sifahamu. Kwani wapi kazi bwana?
Poa poa. Vipi kauli mbiu ya mwaka huu ya maonyesho ya Sabasaba?
Kauli mbiu mwenzangu hali ngumu tu.
Eh? Inasemaje?
Hali ngumu.
Kwa hiyo kauli mbiu ni hali ngumu.
Hali ngumu, corona tu maonyesho yamekuwa sio.
Basi washukuru baba.
Haya sawa.
Fuatilia kauli mbiu basi. Haya poa. Bro ni aje? Kama kaa?
Kama dawa.
Fresh. Una siku ngapi hapa ndani?
Leo siku ya kwanza.
Siku ya kwanza.
Yeah.
Vipi umefuatia kauli mbiu inasemaje?
Kauli mbiu ya nini?
Ya maonyesho ya mwaka huu Sabasaba.
Hamna, sijafuatilia.
Kwa nini bro unaingia ndani afu hujui?
Niko busy kweli yani.
Uko busy na nini bro?
Mambo mengi, ndio maana nimekuja leo siku ya kwanza nimeingia.
Haya maonyesho ya ngapi? Haya maonyesho ya ngapi?
Hilo kibeto, siwezi kulifahamu.
Poa bro, hamna noma. Bwana, tunaendelea kuchemsha bongo. Kumbe kuna watu wako hapa ndani lakini hawaelewi kauli mbiu inasemaje, hawajui haya maonyesho ni ya ngapi. Bwana, kuna jamaa wananyosha kidole hapa. Bro ni aje?
Poa, habari kiongozi?
Fresh mzee.
Fresh.
Una siku ngapi hapa ndani?
Leo ni siku kama ya nne kwa mimi hapa.
Basi niambie kauli mbiu inasemaje ya maonyesho ya mwaka huu?
Kwa kauli mbiu ya humu ndani kikweli labda nimkaribishe ndugu yangu hapa. Naona ndugu yangu kwanza unanicheka. Jana tu mnakuja kunifanyia comedy. Eti kauli mbiu ya humu ndani inasemaje? Kwa sababu naona kama mambo yenyewe yalikuwa hayapo, alikuwa katika system vizuri.
Sister, habari yako? Haya maonyesho ya ngapi kwanza?
Haya. Haba interview asante.
Kauli mbiu ya mwaka huu ya maonyesho haya inasemaje?
Bado hatujaisikia bwana, inatuchanganya kwa sababu hamna nani hapa.
Hamna.
Biashara yenyewe ngumu.
Mama unasemaje?
Hali tete kwa kweli. Hali tete.
Hiyo ndo kauli mbiu.
Hiyo sio kauli mbiu. Kama nimeisahau sana.
Hali ngumu hadi unashindwa kujua kauli mbiu inasemaje?
Yaani nimeisahau. Ngoja.
Una siku ngapi hapa ndani toka umekuja?
Leo ndo nimekuja.
Siku ya kwanza.
Ndio.
Mama hutoniangusha na hisi kauli mbiu inasemaje? Ya maonyesho ya Sabasaba mwaka 2020.
Kwa kweli sijasikiliza redio, niseme ukweli.
Siku ngapi hapa?
Na yani mimi niko tangu tarehe 1.
Yaani wewe ndio mkongwe. Toka siku ya kwanza linafunguliwa banda upo.
Nipo.
Kauli mbiu inasemaje mwaka ya maonyesho ya Sabasaba?
Kauli mbiu ya mwaka wa maonyesho ya Sabasaba kwa kweli ngumu sana.
Inasemaje? Ni ngumu sawa, lakini inasemaje?
Kwa kweli nimesahau.
Bro, habari yako bro?
Safi tu, mambo vipi?
Safi mzima.
Mzima wewe.
Mambo mengine?
Swali yani.
Uko toka siku, wewe una siku ngapi toka umekuja kwa mwenyewe?
Siku ya pili yani.
Siku ya pili. Bro, hutoniangusha. Hivi kauli mbiu ya mwaka inasemaje?
Sijaelewa bado ni kiukweli yani.
Kauli mbiu ya maonyesho ya Sabasaba.
Sijajua ni kiukweli.
Haya maonyesho ni ya ngapi toka yameanza?
Hapana, yani sijaelewa ni kweli. Kweli.
Bro, kweli?
Kweli.
Sister, mambo?
Safi.
Samani. La mna siku ngapi toka mmekuja hapa bro?
Ndo tumefika.
Leo siku ya kwanza. Sister?
Mimi siku ya kwanza kwenye maonyesho, lakini nilishakuwepo tena.
Yaani tunataka mpaka toka yameanza haya maonyesho. Leo ni siku ngapi?
Leo ni ya kwanza.
Ni siku ya kwanza. Bro, najua mtu anaangusha eti haya maonyesho ni ya ngapi? Haya maonyesho ni ya ngapi ya Sabasaba?
Maonyesho ni 44.
Sawa, nashukuru brother. Sister, kauli mbiu ya mwaka huu inasemaje ya maonyesho ya Sabasaba?
I have no idea.
Inasema?
I have no idea.
Kauli mbiu ya mwaka huu inasemaje mzee mwenzangu?
Bwana, kauli mbiu ya mwaka huu inasema uchumi wa viwanda, ajira na biashara. Nafikiri kidogo inakuja kuja hivi.
Inakuja inakataa.
Inakuja inakataa. Inakuja inakataa, lakini nafikiri kwa haraka haraka zaidi naweza nikaizungumzia kama wanasema ni uchumi wa viwanda, ajira, biashara endelevu nafikiri.
Au sio?
Nafikiri.
Tunashukuru sana bro.
Haina noma, Poa poa.
Tunashukuru sana. Poa. Poa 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 mwanangu. Bwana, jamaa kapatia sana. Ni kauli mbiu ya mwaka huu inasema kwamba uchumi wa viwanda na biashara endelevu. Bwana, hii ni Jatu TV, ilikuwa ni chemsha bongo tu hapa Sabasaba. Leo tumechemsha watu bongo, umeona jinsi gani watu wanaweza kuwepo sehemu na hawajui kitu. Hebu tusikae kizembe, tukifika sehemu tujue shughuli zapo zinasemaje. Endelea kufuatilia mtiririko huu. Hii ni Jatu TV.